Funge ndoa haraka sana ili watu wajue kwamba huyu mtoto nimepata ndani ya ndoa na si nje ya ndoa.
Sawa Mage, mimi nakuelewa. Hata hivyo si unaona kuna mambo tu yalijitokeza ndio yakakwamisha swala letu la ndoa. Na unaelewa eh? Ila hiyo imeisha. Tutafunga ndoa. Tutafunga ndoa ili watu wajue mtoto amepatikana ndani ya ndoa, lakini hivyo najua na zengwe wanapiga hesabu hadi siku ile mimba hamna, sio ndani ya ndoa, ile nje ya ndoa. Lakini hamna shida. Ndoa ni jambo la baraka, tutafanya hivyo, sawa. Twende basi ndani. Twende. Njoo.
Mashadia, nashindwa nianzie wapi, ila nitakapoanzia popote pale naomba unisikilize. Kubwa zaidi naomba unisamehe.
Yaani nikusamehe vipi? Yaani
Mashadia, acha kujifanya kama mtoto, unaelewa kila kitu eh? Nimekukosea sana, nimekufanyia unyama mwingi sana, nimekuzalilisha sana mpenzi wangu. Nimekiri makosa yangu na ndio maana nakuomba msamaha. Naomba unisamehe, bado nakuhitaji.
Baba Shadia, sio wewe uliyekuwa unaniumiza kwenye mahusiano. Sio wewe ambao ulikuwa unacheti na wanawake zako huku huko na mimi. Eh? Sio wewe Baba Shadia ambao ulikuwa unaongea na wanawake mbele yangu huku na kuona. Sio wewe ambao ulikuwa unaninyanyasa kingono huku unajua mimi niko nimeolewa. Eh? Sio wewe. Afu leo hii unakuja tu wewe.
Mashadia, hayo yote nimeweka kichwani na nimegundua kweli nimekukosea, na ndio maana nakuomba msamaha mpenzi wangu. Kabla hujafikiria kwenye crush, fikiria mtoto wetu kwanza. Ipo siku Shadia atamhitaji baba yake halali. Je, utamleta kaburini kwangu kipindi nimekufa?
Yaani kwa sasa hivi, yani nilivyotoka kwa wewe, sikuwahi kufikiria kurudi nyuma kwa wewe, umesikia eh? Kwa kuhusu msamaha mimi hiyo haipo. Umenielewa eh?
Mashadia, kila kitu kiko wazi. Itafika kipindi Shadia atamhitaji baba yake halali. Usije kunisamehe kipindi nimekufa. Moyo wangu unaniuma. Najuta makosa yangu. Najuta kukukosea huko nyuma. Nakuomba, hata kama nitahangaika kwenda wapi, naomba unisamehe. Kama nimekiri makosa yangu Mashadia, nimekunyanyasa sana, nimekukosea mpenzi wangu, ila nimekiri makosa yangu.
Sikia nikwambie. Yaani bora uongee vitu vingine lakini sio hivi ambavyo unaviongea sasa hivi.
Moyo unaniuma. Naomba unisamehe.
Sasa ndo upige magoti.
Naomba unisamehe Mashadia.
Hebu niache bwana.
Nakuomba.
Mashadia, naomba unyenyuke.
Mashadia, usisubiri nimekufa ndo kaja kutamka umenisamehe. Kama kunisamehe, naomba unisamehe nikiwa hai mpenzi wangu. Mashadia, nakuomba.
Basi niachie, niachie. He, kwa mpaka upige magoti. Hebu niachie Bashadia. Niachie mkono wangu.
Utakuja kunisamehe kaburini, si ndio? Mashadia, nisikize basi.
Niachie mimi.
Mashadia.
Hebu acha.
Mashadia. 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 Mashadia.
Mama K.
Mpenzi wangu.
Unajua mimi nakutafuta, huyu yuko wapi huko? Sikuoni, kumbe mwenyewe umekaa huko umejituliza. Mimi nataka nikuage, naondoka kazini.
Oh. Naenda kazini. Nakutakia kazi njema.
Asante.
Sasa kutokana na hali yako na nahitaji tuwe karibu zaidi. Ukisikia shida yoyote yani wa mwili wako naomba uniambie.
Sawa, nitakwambia.
Sawa? Usiache. Mimi nakuacha basi.
Sawa.
Bye.
Bye.
Bye. Ubaki salama. Sawa? Sawa.
Sawa.
Bye.
Aya.
Bye.
Netiage udongo eti.
Mbona mzungu akiwa mjamzito hadi udongo?
Ushasema mzungu, mimi mbongo.
Nani Mama Shadia? Unajua sijaamini yani jana usiku unipigia simu kwamba unataka tuonane. Hivi ni kweli uko serious? Umenisamehe? Mama Shadia? Umenisamehe kweli?
Ndio nimekuja hapa.
Nashukuru sana mpenzi wangu. Nashukuru sana mama wa mwanangu. Kingine tuliongea kwenye simu lakini hatujamaliza. Hem, nielezee kidogo ilikuwa kuwaje?
Yaani mimi sijui niseme mtoto wa majuto ni mjukuu, sielewi, kwa sababu baba Shadia ikafika muda akanambia, bwana bora tu niondoke. Na naondoka hapa, lakini nakuachia nyumba. Na nyumba nakuachia kwa sababu moja tu, kwa sababu ya mtoto Shadia. Yeye akaondoka. Na mimi sasa nikakaa hapa nikasema, ya nini niendelee kukaa hapa hata kama kampa mtoto? Nikasema hii nyumba nitafute mteja nifanyeje niiuze.
Kwa ushaiuza bado?
Nikamtafuta dalali, akamleta mteja, ila mimi nilikuwa nataka milioni 70. Yule mteja bwana, nikaletea zile hati, wanasema mtu akinunua akiuza nyumba au ile kusaini mauzi ya mikataba ile, mimi nikasaini milioni 80.
Mikataba ile.
Nilivyosaini milioni 80 nikapewa milioni 50. Nikauliza, vipi kulikoni, mbona hapa mimi nimesaini milioni 80 mie mnanipa milioni 50? Akanambia hizi dalali anatakiwa apate cha kwake. Umeona? Hela yenyewe nimeuza milioni 50.
Mama Shadia. Nyumba ile nilokuja mimi siku ile pale.
Ndio.
Umeuza milioni 50. Mama Shadia. Ile nyumba umeuza milioni 50.
Ndio.
Ile mlikuwa mnakaa. Ama kweli kwenye miti hakuna wajenzi. Hivi katika akili yako, katika kichwa chako, ufahamu wako akili hujafikiria kabisa ile nyumba kuuza milioni 50 kweli? Okay. Kwa hiyo hizo milioni 50 unazo?
Bashadia, ndio maana nakuomba unisaidie, mimi ni mwanamke, wale wananizidi. Kwa nilikuwa nakuomba ile nyumba nataka niirudishe.
Sasa rudisha hiyo hela unayo?
Na hiyo milioni 50.
Sasa inawezekana vipi? Hivi hata kama ni wewe kweli, eh? Umeuza gari milioni 20, yule ununua kanunua milioni 20. Alafu naomba gari naomba niuzie tena na shida nayo na milioni 10. Wewe ungekuwa ungekubali? Mwenye huyu alonunua nyumba kanunua milioni 80. Wewe umepewa milioni 50. Maana yake madalali hapa amekupiga milioni 30. Alafu unasema una milioni 50 ukampe jamaa akupe nyumba. Hivyo hata kama ni ungekubali kweli?
Amna.
Okay, haina shida. Ngoja ukamjaribu, mimi nitaenda kuongea naye jamani mjaribu. Ila kama itashindikana sijui tutafanyaje.
Ikishindikana itabidi unitafutie nyumba nyingine tu ninunue ili nihamie na mtoto wangu.
Mbona mitihani Mashadi? Sasa kama nyumba kununua tatafuta nyumba kiasi gani?
Nataka nyumba ambayo haizidi milioni 30.
Milioni 30. Maana kama ipo milioni 20, 25, 30, 35, 40 hivi.
Isifike 40, milioni 30 kwa sababu nataka afu nifanye biashara. Sawa, mimi ngoja niende basi.
Ah, Mashadia, ngoja ngoja kidogo basi. Unaondokaje bwana? Yaani umefika hapa chumba kile pale kweli, nyumba ile pale. Uishie hapa kweli kwenye mkeka? Twende basi hata ndani ukapaone.
Hapana Bashadia.
Mashadia, wahenga wanasema wazazi hawaachani. Mimi na wewe ni wazazi. Basi yani hakuna kitakachoendelea. Twende hata ukapaone basi, umepaona nje. Twende hata ukaone ndani, afu unaondoka uchelewi eh? Eh mama, eh? Ah, twende basi. Twende mama.
Hapana Bashadia.
Lete bwana, twende.
Bashadia umeanza sasa.
Twende bwana. Twende, njoo. Mimi nakubebea simu. Njoo viatu. Amka, njoo.
Subiri.
Njoo mama. Haya, njoo mama, njoo. Vaa viatu. Utautoa baadaye. Ah, ila Mashadia, unajua kuna kitu nimefikiria. Kwa nini tusimfuate sasa hivi yule jamaa?
Sawa, twende sasa hivi.
Unajua nilikuwa nataka nikusindikiza, lakini nafikiri bora tungeenda kule alafu tujue kinachoendelea.
Aya, twende.
We Mponje, hebu subiri. Hivi unaenda wapi uchi lakini? Yaani uko uchi kabisa, unaenda wapi?
Mage, mimi nipo uchi vipi nimevaa? Mimi ndo najiona nimevaa kumbe niko uchi. Mimi si nimevaa nguo hizi.
Uko uchi hapo unaenda wapi? Uko nje kuna watu, kwenda kualingishia nani hicho kifua chako?
Mage. Sasa unanibadilikia nini? Mbona nao uko kisilani tu? Mimi siku zote si ndo natoka hivi hapa tu nje. Si natoka tu nje ya geti hapa.
Uko nje kuna watu. Unaenda kumlingishia nani hicho kifua?
Si kila mtu anapita na mambo yake, au anapita njia, mimi niko nyumbani kwangu, si bado?
Kwa hiyo unaenda kualingishia hicho kifua chako, si ndio? Unaenda kumlingishia nani huko nje?
Basi mama, tusigombane. Tusigombane. Niambie unatakaje?
Kavaa shati.
Nikavae tu shati.
Kavaa shati.
Sawa.
Mwanaume unatoka nje hivyo kifua wazi, unaenda kumlingishia nani? Vipi huyu?
Bado umesimama hapo hapo kama afande unanisubiria?
Nakusubiri mpaka nione umevaa ndo unatoka.
Hapa vipi?
Hapo saa umependeza, yaani umedamshi.
Okay.
Jionaje? Umependeza sana yani, wow. Hapa sasa unaweza ukatoka. Hapo unatoka. Umeona unajionaje? Si umependeza?
Ah, sana sana. Sawa. Hapa safi.
Hapo poa.
Ah, naweza nikaenda.
Ah, nenda tena kufungulia na mlango baba. Bye.
Haya, bye.
Haya, poa.
Hello. Babe. Mbona hivyo? Vipi?
Hamna kitu.
Sijakuzoea hivyo lakini.
Niko poa tu.
Hapana. Mpenzi wangu, au umekasirika vile nilivyokuwa nimekufokea? Nimejikuta tu na hasira na panic hivyo yani. Mpenzi wangu, naomba nisamehe vile nilivyokuwa nimekufokea.
Mage bwana. Kwa hicho ndio kimekunyong'onyesha hivyo? Kwani ushawahi kunifokea? Unajua kwa nini sasa hivi una kisirani?
Hapana.
Mimi mwenzio naelewa. Naelewa kwa nini una kisirani. Unajua mwanamke anapopata ujauzito kunakuwa na mabadiliko ya homoni. Sawa eh? Kunakuwa na hormone changes. Sawa eh? Kwa hiyo sasa yale mabadiliko ya homoni yanapelekea mabadiliko katika mwili wake kwenye kila kitu. Sawa eh? Hususan mwanamke ambaye ndio mimba yake ya kwanza. Sio, umenielewa? Ya. Kwa nini mwenzio pale ulivyoanza kunifokea vile, wewe sijui kwa nini unaenda kule uchi pale, nikakwambia hey, mimi mbona najiona nimevaa, wewe unasema niko uchi, mimi nilikuwa nakuigizia tu na mambo hayo. Sawa eh?
Sawa.
Ya, tunajua mimba changa hizo zinasumbua sana. Kwa hiyo mwanaume mpumbavu ndio atamuona huyu mwanamke vipi. Kwa mimi mwanaume muelewa sana, sawa eh? Usijali, njoo basi kipenzi changu. Mapenzi matamu ni wapo nawe mpenzi, sioni mwingine wa kufanana na wewe, nitalienzi penzi lako, sitokuacha hasilani, penzi langu ninakupa, huniweke moyoni, usije ukalitupa nikasumbuka duniani, wenda nikabwia chupa nitoweke duniani. Mapenzi matamu ni wapo nawe mpenzi, sioni mwingine wa kufanana na wewe, nitalienzi penzi lako, sitokuacha hasila.
Yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila.
Bwana ndugu, kama nilivyokuambia mwanzo, ugeni wako hapa. Na ugeni huu ni kwamba huyu dada hapa amenielezea kuhusu hiyo nyumba aliyouza na kwamba kanambia wewe ndio alokuuzia nyumba. Ehe, lakini kila nikifikiria na mwanamke ameona kuna sababu ya kuendelea kuishi kwenye ile nyumba. Alafu pia kuja kuangalia kwamba nyumba ameuza kwa milioni 50. Kiuhalisia ile nyumba sio kuuza milioni 50. Maanake kuna kitu hapa katikati. Ila tukiachana na hilo, mimi naomba tusaidie tukurudishie ile milioni 50 uweze kuturudishia ile nyumba.
Kakaangu, naomba unisaidie.
Sawa, hapo nimeshakuelewa, lakini nawapa pole. Sawa, ni mimi ndiye nilionunua ile nyumba, lakini sio kwamba ni mimi ndio nimeinunua. Nimeagizwa kuinunua ile nyumba, sio mimi. Kuna bosi wa nyumba aliyenunua ile nyumba.
Ndugu yangu, mimi bado yani kila nikifikiria inaingia akilini kwamba wewe ndio ulionunua nyumba alafu sio mwenye nyumba. Hainiingia akilini kabisa.
Kaka, naomba hebu unielewe, maana kwamba mimi hapa nimeagizwa kununua ile nyumba na bosi mwenyewe, ingawa mwanzo nilionekana ni mimi, ila kuna mwingine mwenye nyumba.
Hapa sasa nimepata picha kwa nini ile nyumba imetapeliwa. Ile nyumba sio kuuza milioni 50. Huyu dada ametapeliwa, na kwa sababu tu ni mwanamke. Kwamba tofauti na wewe kuna nguzo nyingine ambayo wewe ni kama tawi. Tuachane nayo.
Naomba tusaidie.
Jinsi ulivyozungumza ni sawa, inawezekana nikakusaidia, lakini hadi niongee naye mhusika mwenyewe. Kama atakubali atakurudishia.
Sio tuende wote?
No, nitamfuata mimi, wala usijali.
Okay, tuokoe muda. Hebu naomba uniandikie namba zako kusudi baadaye utakavyoenda ili tuweze kuwasiliana twende wote au muda utakaoenda.
Okay, sawa, nitakuandikia tu, wala usiwaze.
Sawa.
Yeah.
Kakaangu, naomba unisaidie.
Hatari eh?
Kaka, naomba unisaidie.
Sawa sawa.
Sawa, wala usiwaze, hilo swala ni dogo sana, tutalimaliza, wala usiwaze dadangu.
Basi mimi nitakutafuta mida kama saa 10:10 hivi ili nijue unipe feedback.
Okay, sawa, ndio. Okay, sawa.
Shukrani bwana.
Haya, karibuni sana, karibu sana, karibu, poleni.
Asante sana. Asante. Twende bwana. Asante bwana.
Karibu sana.
Ndio bwana Joel. Naona umenipigia simu ya ghafla. Ya, nikasema kuna changamoto gani mpaka wanasema tuonane.
Sasa changamoto yenyewe ni ndogo, lakini sijajua kwako kama itakuwa ni kubwa. Na unakumbuka tulikwenda kununua nyumba? Sasa ile nyumba, yule mwenye nyumba amenifuata nyumbani. Sasa yeye anachodai anahitaji arudishiwe nyumba yake.
Mwaka huu tutaona mengi sana. Yeye ameniuzia mimi nyumba. Afu tena nimrudishie nyumba wakati amesha saini na mikataba ninayo. Kivipi yani sijaelewa?
Yaani mimi mwenyewe ameniacha sintofahamu. Lakini pamoja na hayo nikamwambia kwamba mimi nitajaribu kuzungumza na yule bosi mwenye nyumba, kama atafiki kurudisha atawarudishia. Ona, nikamwambia hebu naombeni muda nikaonane naye ili tujue tunafanyaje.
Ni jambo gumu. Kingine labda cha zaidi.
Kingine cha zaidi ya kwamba wakuone wewe.
Kwa hiyo yule niloenda kununua nyumba kwake anataka aonane na mimi.
Yes.
Sawa, mimi sina shida lakini sio leo. Leo niko busy. Kesho alete nyumbani.
Okay, sawa. Wala hilo usiwaze.
Yeah.
Mambo yataenda vizuri.
Basi nashukuru bwana.
Okay, sawa.
Okay, kila laheri.
Nawe pia.
Ubarikiwe.
Okay, sawa.
Mama K.
Oh.
Vipi?
Safi.
Mzima.
Mi mzima.
Vipi mtoto wa jambo?
Hajambo.
Anaendeleaje?
Vizuri.
Hata mimi naona. Asi leo nina habari za kuchekesha, kustaajabisha, kufurahisha, kila kitu yani hizo habari zinazo.
Niambie, zipi hizo?
Kesho tuna ugeni hapa nyumbani.
Mama mkwe anakuja?
Kwani kuja mama mkwe ni ajabu? Nimekwambia habari hizi zinastaajabisha. Nimekutana na Joeli yule wetu saidia kununua nyumba.
Oh.
Amefuatwa na mama Shadia, amemuomba sana kwamba anataka arudishe ile hela, arudishiwe nyumba.
Hey.
Mambo magumu.
Hapa nyumba hata tumrudishie.
Sasa nikwambie za cha kuchekesha. Kaniambia hivi, anaomba akutane na bosi alionunua nyumba. Kazi ipo. Mwaka huu tutaona mengi.
Makubwa.
Kwa hiyo nimemwambia Joeli Leo sina muda, ila kesho waje nyumbani kwangu. Kwa hiyo kesho Mama Shadia anakuja kumuona mwenye alinunua ile nyumba,
Nyumba. Alafu mwenye nyumba ndo Baba Shadia.
aka Baba Kijacho.
Oh, Baba Kijacho wangu anakutana na Baba Kijacho uso kwa uso, sijui atazima, sijui ili sielewi atapata mshtuko gani. Unajua sielewi.
Mimi namsubiri kwa hamu, anasema usiku wa mdaiwa uchelewi kucha.
Na kweli.
Sasa twende ndani.
Fanya nini?
Twende ndani.
Haka mwenzangu uko ndani ndiko nilikokutana na Balami. Haka nenda mwenyewe.
Kwa utaki.
Sitaki.
Haya, kama unaniacha niende peke yangu ndani.
Haya bwana. Haya makubwa. Mama Shadia. Kauza nyumba mwenyewe. Sijui kimemkuta nini maskini. Nasubiri kesho kwa hamu.
Dogo wangu, hapa nimekuja leo na mchongo, tena mchongo wa pesa. Unakumbuka kuna mwanamke nilikwambia kwamba anataka nimpatie mtoto, alikuwa ex wangu kwenye ndoa yake, alikuwa apate ujauzito.
Nakumbuka kaka.
Anasema mwanaume wake, alikuwa ananiambia kwamba mwanaume wake ana kizazi, kwamba nimpatie mtoto atanilipa pesa. Sawa?
Ndio.
Akanipa hela. Si unaelewa? Akafanya mazingira kweli. Ila sasa hivi wamezinguana na ule mwanaume. Si unaelewa? Wakagana baadhi ya mali, yeye akapewa nyumba. Umeona ndugu wangu? Ila nimeamini kuna wanawake wengine kweli kichwa cha mwenda azimu. Nyumba milioni 600 sijui 700 huko, kaja kuuza milioni 50. Sasa nataka airudishe ainunue tena. Yule jamaa akagoma, anauza milioni 600.
Du. Yaani nyumba kaiuza kwa milioni 50, afu hapo hapo mwenzie anauza kwa milioni 600.
Yeah.
Kweli wajinga ndo wali wao.
Ushaona? Nataka nyumba ya kununua. Na mimi nakufuata mdogo wangu, kama tunaweza mchongo huo tupige hela.
Sasa blaza, kama issue ni nyumba, huu mjengo wenyewe unauzwa huu.
Ipi?
Hii inapigwa bei hapa.
Kwani nyumba ya nani?
Blaza naona feli wapi? Hii nyumba ni ya mzee Jongo.
Mzee Jongo, mzee Jongo, mzee Jongo yule, mzee Jongo yule. Yule akipita pale vijana ameamkaga.
Huyo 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 unayemjua wewe. Kwa hiyo nyumba inapigwa bei.
Sasa itakuwa kama shilingi ngapi hapa mdogo wangu?
Hii kaka anapiga milioni 25.
Milioni 25?
Milioni 25 ndo anapiga.
Mbona kama ubweche ubweche?
Ndo hivyo kaka, wewe hapo ndo chawi wewe sasa.
Sikia sasa nakupa issue. Ofisini kwa mzee Jongo pale.
Au si? Kichwa chako kinasoma kaka, ndo maana nakukubali sana.
Ya, mbe mzee Jongo, tumepata mteja. Nasikia nyumba yako inauzwa milioni 25.
Ndio.
Kuna mteja akatokea. Sawa, hata leo hela anatoa. Ila sisi tumemwambia milioni 35. Si unaelewa? Kwa hiyo wewe utachukua 25 yako, si 10 ya kwetu.
Hapo hawezi kuchomoa. Na alivyokuwa na shida vile, hawezi kuchomoa.
Basi fanya hivyo mdogo wangu.
Au si?
Mimi nakuamini mdogo wangu.
Hamna noma, ngoja mimi nikamtafute.
Je, sasa hivi mtaani wananiita Pididi. Sasa fanya hivyo basi.
Au si?
Poa.
Fresh kaka, ndo maana nakukubali.
Mimi nakuamini mdogo wangu.
Au si?
Yaani yule mpaka apige magoti.
Poa poa.
Fanya hivyo.
Fresh.
Poa poa.
Yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Jamani, karibuni. Hapa ndiyo kwa yule bwana bosi aliyenunua ile nyumba. Na Yesu atakuwepo ndani. Ngoja kwanza nimuite.
Aya, sawa.
Odi.
Karibu.
Akishafika we malizana kila kitu, si ndio?
Mimi nitaongea naye kila kitu. Yaani wewe tulia kimya, mimi nitamalizana naye. Yaani usijali kabisa.
Sawa.
Tulia kimya.
Odi.
Nitaongea naye.
Ndio bwana Joel. Ndio.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Eti amjambo kule nyumbani?
Salama, sijui huko.
Eti safi kabisa.
Ndio.
Ndio, naona kuna wageni hapa tumekuja nao. Dada. Dada. Huyu ndiye aliyenunua ile nyumba. Huyu ndiye boss aliyenunua ile nyumba.
Nini?
Bosi mwenyewe aliyenunua nyumba ni huyu. Ndiye bosi wa nyumba ile.
Huyu.
Narudia tena. Huyu ndiye bosi aliyenunua ile nyumba.
Shadia.